Leo bwana, mzigo wetu unaanzia hapa katikona, tunamwona nani? Tunamwona udogo anaenda kwa jina la Ebube bwana. Uweze amini wakati ametulia zake hapa, wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja huyu mshikaji. Huyu mshikaji ndio mwenye nyumba bwana. Na uweze amini kwamba anamdai babake Ebube nini? Kodi yake ya nyumba. Lakini uweze amini kwamba Ebube akana mjibu vibaya hapa na akana mwambia kuwa sisi kinyumba chako chenyewe hatukitaki bwana. Kwanza kinyumba chenyewe kinavuja hichi, afu unakuja unadai dai hela kudadeki zako wewe. Unafikiri sisi tunapenda kuishi kwenye kinyumba kama hichi? Haya sio maisha yetu. Sasa kama sio maisha yenu, mniachie nyumba yangu. Akasema yeye kudadeki zako, nyumba yako ukitaka tunakuachia. Unafikiri sisi tunalilia hichi kinyumba chako hichi kinavuja hichi? Sio wenyewe tukipendi hichi kinyumba hata kidogo. Akamwambia mtoto wewe una jeuri sana wewe. Sasa kusanyeni kilicho chenu muweze kuondoka. Akamwambia usitutishe bwana, kinyumba chenyewe hichi unaanza kututisha tisha. Uweze amini kwamba Ebube alikuwa anajibu jeuri kinoma noma bwana, na kama ya mkazake kwenda kuchukua nini? Kwenda kuchukua mabegi ili aweze kufanya aweze kuondoka zake. Ebube ni maskini jeuri, yani jeuri huyu mtoto hadi sio poa bwana. Mwenye nyumba mwenyewe akabaki anashangaa, huyu mtoto vipi huyu? Mbona ana jeuri sana? Uweze amini kwamba Ebube kama amechukua zake nini? Amechukua zake begi hapa, yuko tayari kwa ajili ya kuondoka kwenye nyumba. Wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja huyu mshikaji. Huyu mshikaji anaenda kwa jina la Jose. Ase, uweze amini kwamba huyu mshikaji ndio babake na Ebube bwana. Na alipofika hapa namuona Ebube amebeba mabegi bwana. Uweze amini kwamba alimuwashia moto kinoma noma, maana alijua Ebube tayari ameshavurunda hapa kwa baba mwenye nyumba. Basi moja kwa moja kwamba mshikaji ilibidi afanye aweze kumuomba baba mwenye nyumba msamaha bwana, maana ndio hivyo, ni kweli hapo alipo anadaiwa kiasi cha fedha, lakini uweze amini kwamba mshikaji maisha ni magumu kinoma noma, yani kupata pesa imekuwa ni kazi hadi sio poa bwana. Na hapo alipo ni kwamba mshikaji anahangaika aweze kupata kazi ili aweze kukidhi mahitaji yake pamoja na familia yake. Na mshikaji hapa alimpa siku 3, alimwambia ndani ya siku 3 nataka pesa yangu iweze kufanya iweze kuwa tayari. Na baada hapo moja kwa moja kwa mwenye nyumba kama ameweza kufanya kama ameweza kuondoka zake. Na sasa unaambia baba alitoka nduki hadi sio poa bwana. Tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona huyu mshikaji. Huyu mshikaji anaenda kwa jina la Jonijo. Uweze amini kwamba mshikaji ni tajiri kinoma noma. Na leo hii alikuwa anampa kazi mlinzi wake aweze kuandika bango hapa la kuweza kutafuta nini? Kuweza kutafuta mfanyakazi bwana. Naambia mshikaji anatafuta mfanyakazi wa kuweza kumsaidia kazi mbalimbali hapa ndani bwana. Kwa alikuwa anamwambia mlinzi siku ya leo hii aweze kufanya, aweze kuandika bango, aweze kubandika hapo nje na mwisho wa siku aweze kupata nini? Aweze kupata mfanyakazi bwana. Sasa kama nilivyokuambia huyu mshikaji ni tajiri, yani ni tajiri, usimuone tu andunje hivyo, ni tajiri hadi sio poa. Huku upande wa pili mtaani uweze amini kwamba mshikaji alimkamata Ebube bwana, alikuwa anamtembezea kichapo kinoma noma. Akamwambia kudadeki njoo hapo lale chini. Asa mimi siji bwana, kinyumba chenyewe hichi kinavuja afu bado naendelea kumtetea tetea huyu baba mwenye nyumba yako. Tuame kwanza kwenye hii nyumba bwana, mimi sitaki tena kuendelea kukaa kwenye hii nyumba. Wakati moja kwa moja akawa amekuja nani? Amekuja huyu bidada. Huyu bidada anaenda kwa jina la Sara bwana. Na bidada alipofika hapa basi moja kwa moja kwa mshikaji akaanza kumuelezea kila kitu chenye Ebube ameweza kukifanya bwana, kuwa amemjibu vibaya baba mwenye nyumba. Ilibaki tu kidogo aweze kufanya aweze kufukuzwa siku ya leo hii kwenye hii nyumba. Na moja kwa moja kwa mwanamama ilibidi amtulize mshikaji bwana, akamwambia huyo ni mtoto tu, hebu muache bwana. Masuala gani ya kwanza kumpiga mtoto, hebu muache. Basi moja kwa moja ni kwamba Ebube kama ameweza kufanya kama ameweza kusalimika siku ya leo hii baada ya bidada kuja bwana. Maana ndio ni kwamba bidada asingekuja siku ya leo hii ni kwamba Ebube angechezea kichapo hadi sio poa bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada kama amemuita Ebube akasema, hebu Ebube, hivi huo mdomo wako unashindwa kuuzuia wewe? Unashindwa kuuzuia huo mdomo? Sasa mimi siwezi nikauzuia huo mdomo bwana. Vitu vya kweli inabidi niongee. Nyumba inavuja kwa nisiongee mimi? Kwanza mimi nimechoka kukaa kwenye hii nyumba yenye inavuja. Akasema sio vizuri. Unajua kabisa babako hana pesa za kuweza kufanya za kuweza kutafuta nyumba nyingine. Kwa hiyo inabidi uweze kuwa na adabu, usiweze kuleta matatizo bwana. Na baada hapo moja kwa moja kwa bidada akawa anaingia zake ndani. Lakini kabla hajaingia ndani bidada kama ametoa zake simu pale kwenye mkoba. Ebube akawa anaendelea kujilamisha. Kwanza wewe mwanamke chenyewe mimi sikupendi hata kidogo. Mimi na uhakika wewe utakuwa unamchiti babangu wewe kudadeki zako. Uweze ukawa unamng'ang'ania babangu mwenyewe kalungu yeye huyu maskini maskini. Sura yake yenyewe mbaya hivyo afu bado unaendelea kumgandaganda. Wewe utakuwa unamchiti wewe. Akasema Ebube hebu tulia bwana. Mimi mambo yako ya ajabu ajabu siyataki. Na baada hapo moja kwa moja kwa mwanamama kama ameingia zake ndani. Wewe haiwezekani wewe mwanamke mrembo unaendelea kumgandaganda babangu. Babangu mwenyewe na sura yake yenyewe hiyo sijui tumempendea nini. Wewe itakuwa tu kuna namna tu unamchiti babangu wewe. Mimi na wasiwasi na wewe. Lakini kuangalia pale chini uweze amini kwamba Ebube akawa ameshangaa kinoma noma bwana. Akawa amekiona kibunda pale akawa ameokota. Akasema hichi kibunda tena cha nani hichi? Ngoja nikichimbie mimi niende nikale zangu miogo huko. Aisee uweze amini kwamba Ebube akawa amechukua ile hela basi moja kwa moja akamfanya akawa ameweza kuondoka zake bwana. Na ile hela moja kwa moja ni kwamba bidada alikuwa amedondosha bwana. Amekuja upande wa pili hivi ni kwamba bidada anatafuta hela aione, anashangaa hela yake imeenda wapi bwana. Lakini uweze amini kwamba bidada wakati ule anatoa simu pale ni kwamba alikuwa amedondosha nini kiasi cha fedha bila yeye kuweza kujua. Na kile kiasi cha fedha basi moja kwa moja ni kwamba Ebube alifanyaje? Aliweza kukichukua bwana. Na uweze amini kwamba mshikaji alipofika kana anamwambia vipi mpenzi wangu, uliniambia utanisaidia kiasi fulani cha ili niweze kufanya niweze kulipa kodi. Sasa mbona naona kimya? Akamwambia mwenyewe sielewi bwana kwamba kweli nikuja na hela lakini nashangaa nimefika hapa nashangaa pesa hamna. Yaani sielewi hii pesa imepotea. Yaani imepotea kwenye mazingira ya kutatanisha bwana. Sijui kwa Ebube ile pesa ameweza kuokota na mwisho wa siku ameenda kufanya ameanza kulia zake mandazi huko. Akasema bwana hebu kuwa serious sasa. Niko serious kweli, nilikuwa nimeweka pesa huko kwenye mkoba wangu lakini cha ajabu nafika hapa nakuta pesa haipo. Angalia humu hamna kitu, pesa hamna hapa. Sasa nilikuwa mshikaji alichanganyikiwa kinoma noma na baba mwenye nyumba amempa tu siku 3 hapo aweze kufanya aweze kulipa kodi yake. Kama ana kodi basi moja kwa moja aweze kufanya aweze kuondoka zake bwana. Sasa nilikuwa bidaka anashangaa mambo gani haya? Hela imeenda wapi? Na maana hela imepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Huku upande wa pili uweze amini kwamba Kwamba Ebube alienda zake kununua biriani bwana. Sasa ile hela yenye ameokota akaenda kununua biriani, na hapa moja kwa moja kana kuja huyu bidada. Huyu bidada anaenda kwa jina la Esther bwana, na huyu bidada ni shoga yake nani? Ni shoga yake Ebube. Akasema, "Hey shoga, vipi mbona leo unakula vitu vizuri?" Akasema, "Eh, wewe unga tela hapa. Vitu vyenyewe tunakula mara moja kwa mwaka afu unaendelea kulemba lemba hapa. Unga tela hapo na mikono njoo tupige msosi hapa." Basi moja kwa moja nilikuwa bidada kama ameanza na nyama pale. "Eh, chukua nyama, chukua, kula kula." Akasema, "Eh, Bube leo una hela wewe. Msosi wa gharama hii umenunua wewe?" Akasema, "Ndio, usifikiri mimi kila siku nakuwa kalungu yeye. Leo hii ina pesa bwana. Wewe kula msosi, kula kula, kula nyama hiyo enjoy." Wakati moja kwa moja kama ametoka nani? Ametoka bidada hapa. Kana shangaa, "Ebube vipi? Hiyo pesa umepata wapi ya kununua msosi wa gharama namna hiyo?" Akasema, "Wewe unanichukuliaga mimi poa poa, nafikiri mimi sina hela. Mimi nina hela bwana. Leo nimenunua msosi. Kama nao unataka msosi sema bwana, niweze kukununulia msosi." Akana shangaa, "Ah, Ebube, hebu niambie, hiyo pesa umeitoa wapi wewe? Umeitoa wapi ya kununulia msosi kama huo wewe? Unaziona hizi hela zote hizi? Mimi ni mdosi bwana. Hebu shika naenda kanunue msosi bwana." Siwezi amini kwa mwanamume akashangaa. Akasema, "Ebube, unanipa pesa yote niende kanunue msosi. Hebu niambie hiyo pesa umeitoa wapi? Umeitoa wapi hiyo pesa?" Akasema, "Bwana ama swala ya nini, nimekupatia pesa nenda kanunue na biriani uweze kuenjoy bwana. Maswala gani unaanza kuniuliza uliza hapa? Mimi naendelea kula msosi na enjoy." Akasema, "Umechukua pesa yangu si ndio? Umechukua pesa yangu." Wakati moja kwa moja kama ametoka mshikaji, mshikaji kana shangaa, "Ebube, mbona unakula chakula cha gharama sana hivyo? Pesa umetoa wapi?" Akasema kameiba pesa yangu. Akasema, "Baba, mimi sijaiba pesa bwana. Mimi nimekota zangu pesa hapo hapo, nimekota pesa kudadeki. Nimeenda zangu kununua msosi." Mshikaji anashangaa, "Hiyo pesa yenye ameokota si ndio pesa yenye ulikuwa unasema umeipoteza sijui pesa gani?" Akasema, "Ndio hiyo hiyo pesa nilikuwa nimeipoteza mimi kudadeki, huyu mpuzi ameiokota ameenda kununulia zake msosi huko kudadeki, ametumia tumia, amebakiza vicherechere tu hapa." Akasema, "Wewe una bahati kabisa nimekupatia hata hivyo vicherechere. Hivyo vicherechere nisingekupatia hata kidogo bwana. Kwa mimi nisi enjoy, lazima ni enjoy bwana. Msosi kama huu sijawahi kula na uonaga tu kwenye TV. Kwa leo nikaona niweze kununua nipata zangu msosi hapa na shoga yangu. Hebu shoga tusepe zetu twende tukapige zetu msosi huko tukaenjoy bwana." Siwezi amini kwamba Ebube akawa amemchukua rafiki yake pale moja kwa moja akawa ameweza kuondoka zake bwana. Yaani hela ya kodi ni kwamba ameenda kununulia zake misosi. Yaani Ebube ni njunje hadi sio poa bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona nani? Tunamuona mshikaji hapa akawa amekuja zake wapi? Akawa amekuja zake kwa Mr. Kanijo huko, maana ndivyo ni kwamba alipata ujumbe kuwa huyu mshikaji anahitaji nini? Anahitaji mfanyakazi. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji alitimba kuja kuongea na huyu bosi na aliweza kumhoji mshikaji na mshikaji akadai kuwa kazi yeye anaiweza bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba Kanijo akamwambia usiwe na wasiwasi bwana, kwamba kazi umepata. Sasa unaambia mzee alishukuru kinoma noma bwana. Sasa na Kanijo alimwambia kuwa kama itawezekana basi moja kwa moja aweze kuchukua familia yake aje afanye aje aishi nayo hapa hapa ndani bwana. Sasa ili mambo yote yawage yanaenda sawa bwana. Sasa unaambia mshikaji alishukuru kinoma noma, maana ndio hivyo ni kwamba kule amepatiwa siku 3 tu aweze kufanya aweze kuhama bwana, lakini amepata bahati ya kuweza kuishi kwenye hii nyumba bwana. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba mshikaji alifanyaje, alimuita mke wake aweze kumwambia kuwa amepata kazi huko mjini, kwa hiyo inabidi aweze kwenda kwa huyo tajiri bwana. Lakini ndio hivyo ni kwamba bidada yeye hakuwa tayari kuweza kwenda kwa huyo tajiri, alikuwa anadai kuwa yeye anaenda zake kwa mamake bwana, maana mamake anaumwa kinoma noma. Mshikaji akasema, "Ah, sasa utaenda kwa mama bila pesa, inabidi ufanyeje, uweze kusubiri subiri kwanza niweze kufanya kazi kwa yule tajiri, na mwisho wa siku nikipata pesa niweze kukupatia uende ukafanye, uende ukamtibie mama bwana. Uweze ukaenda kwa mama mikono mitupu." Lakini ndio nilikuwa bidada yeye hakuwa tayari hata kidogo kuweza kuongozana na mshikaji bwana. Na uweze amini kwamba siku iliyofuata bidada kanadai kuwa mimi nishakwambia naenda kwa mamangu, naenda kwa mamangu, mimi siko tayari kwenda kuishi kwa huyo tajiri wako bwana. Yaani mimi nikaishi kwa huyo tajiri wako kama mtumwa siwezi hata kidogo bwana. Lakini mshikaji akasema hakuna namna bwana, maana hapa penyewe tunadaiwa kodi. Haya, tajiri amesema kula atanipatia nyumba bure ya kuweza kuishi. Kwa hiyo inabidi niweze kwenda huko niende nikaishi. Lakini bidada ndio hivyo ni kwamba yeye hakuwa tayari hata kidogo bwana. Baba akasema wewe baba achana naye bwana, wewe unambembeleza bembeleza bwana, mwanamke mwenyewe inaonekana hakutaki. Hivi baba ujiulize, mwanamke mrembo kiasi hichi amekupendea nini wewe? Sura yako yenyewe kavu hiyo bado unaendelea kumtetea tetea. Huyu mwanamke lazima tu atakuwa na mwanaume mwingine. Haiwezekani baba, una pesa eh? Sura yenyewe ndio hii hapo. Afu mwanamke anakugandaganda. Anakugandaganda nini? Nini ambacho unacho wewe baba cha special chenye hadi huyu mwanamke anakupenda? Huyu mwanamke kuna namna tu anakuchiti huyo. Kwanza ondoka zako huyo mwanamke, asiweze amini kwa bidada akameweza kuondoka zake bwana. Maana ndio hivyo ni kwamba Ebube alikuwa na maneno ya kejeli hadi sio poa bwana. Kwa sababu bali ache liende bwana. Akasema Ebube, lakini mbona unakuwa huna adabu wewe? Yule si mama yako wewe. Mama yako yule. Akasema ndio ni mamangu, lakini mama gani yule hana adabu bwana? Hebu shika kiasi cha fedha hichi hapa. Dinga kana shangaa kiasi cha fedha. Akasema yeye shika pesa hiyo. Mimi hapa nilipo na pesa. Kule mimi andunje andunje tu hivi. Najiongeza bwana kwamba siku zile ile hela sikuweza kuitumia yote bwana. Nitumia tu kiasi kidogo na kiasi kingine nikaweza kukihifadhi. Hicho kiasi cha fedha kihifadhi na hichi hapa kitatusaidia kama nauli bwana. Akasema kwa hii hapa kama nauli. Ndio hii hapa itatumika kama nauli bwana. Si unajua tena inabidi twende mjini kwa ajili ya kufanya kazi. Aisee, amini kwamba Ebube alifurahi kinoma noma lile swala la yeye pamoja na babake kwenda zake wapi? Kwenda zake mjini bwana. Maana maisha huku mtaani yamemchosha hadi sio poa bwana. Baba akamwambia baba, hiyo hela itunze bwana, usije kaitumia tukashindwa kwenda mjini. Basi moja kwa moja kwa mshikaji akamfanya kama ameitunza ile pesa bwana. Na uweze amini kwamba siku iliyofuata tunamuona nani? Tunamuona mlinzi hapa akawa ameenda kufungua zake geti bwana, maana geti lilikuwa linagongwa. Na wakati mmoja kwa moja kama ametimba nani? Ametimba huyu bidada. Sasa uweze amini kwamba huyu bidada anamchiti kweli nani? Anamchiti kweli mshikaji yule. Amemwaga mshikaji kule, amesema anaenda kwa mamake, lakini uweze amini kwamba alitimba wapi? Alitimba kwa Mshikaji ambaye ni nani? Ni Kanijo bwana. Sasa ni kwamba mlinzi hapa kana tamani, anasema da, na mimi Mungu anisaidie nje nipate mwanamke mwenye nyashi kama hii, nitakuwa nampelekea moto hadi atakuwa na koma yani kudadeki. Ile nyashi lazima nije na mimi niimiliki kudadeki. Sasa unaambia mlinzi ana tamaa hadi sio poa bwana. Na wakati mmoja kwa moja ni kwamba bidada alitimba upande wa pili kwa nani? Kwa mshikaji Kanijo bwana. Na uweza amini kwamba bidada na huko alikuwa amemdanganya mshikaji, alimwambia kuwa mamake anauma kwa anaenda kumtibia, lakini kumbe ni muongo kinoma noma bwana. Alikuwa ameenda wapi? Ameenda kwa yule mshikaji ambaye ni nani? Babake Ebube bwana. Sasa huku mshikaji yeye alikuwa hana wasiwasi bwana, alijua kweli bidada anampenda, na kweli bidada alikuwa wapi? Alikuwa kwa mamake, lakini kiukweli ni kwamba bidada ampendi hata kidogo bwana, kwamba yeye bidada anachopenda kutoka kwa huyu mshikaji ni pesa zake tu bwana. Na mshikaji kana anamwambia unahitaji nini kipenzi changu niweze kukufanyia? Akasema mimi hapa sasa ninachotaka ni gari tu, ninunulie tu gari mpenzi wangu. Akasema gari tu sio na wasiwasi, nimekuagizia. Sasa uweze amini kwa bidada alifurahi kinoma noma baada ya kusikia kuwa ameagiziwa gari bwana. Lakini ndio hivyo kama nilivyokuambia kwa huyu bidada hampendi mshikaji huyu hata kidogo bwana, kwamba yupo kwa huyu mshikaji kwa ajili ya nini? Ya maslahi yake, yani kwa ajili ya pesa. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji akawa anaendelea kuenjoy na bidada pale, wanafurahia maisha ndio hivyo akijua anapendwa, lakini kiukweli ni kwamba hapendwi hata kidogo bwana. Na uweze amini siku iliyofuata tunamuona Ebube pamoja na babake waliweza kutimba moja kwa moja kwa mtajiri hapa kwa bosi kwa ajili ya kuweza kufanya, kwa ajili ya kuweza kuanza kazi bwana. Sasa Ebube amefika hapa anashangaa bonge la nyumba. Yaani akawa anadai kabisa, akawa anamwambia babake, mimi baba kwenye hii nyumba siwezi nikatoka. Hapa ndo nimefika. Akasema umefika kivipi bwana? Hapa tumekuja kufanya kazi. Utundu sitaki bwana. Sasa wakati moja kwa moja kama amekuja mlinzi akasema nyie vipi mmetoka wapi nyie? Mbona inaonekana nyie ni wakulima bwana? Mmefuata nini hapa? Mshika akasema nilikuja siku ya juzi bwana, lakini sikukukuta wewe. Nilikuja nimeongea na bosi wako hapa, na mwisho wa siku kwa bosi wako aliniambia nije nianze kazi. Uje uanze kazi kivipi bwana? Mbona mimi bosi hajanipa hizo taarifa za wewe kuja hapa? Nyie ni waizi. Nyie ni waizi nauliza. Hebu baka namkadiria huyu mlinzi, huyu mlinzi anatuchukulieje? Akasema hapana bwana, mimi na mwanangu sio waizi bwana. Tumekuja kwa ajili ya kuanza kazi na sisi tutakuwa tunakaa hapa. Akasema kudadeki mlinzi wewe, mimi nakustai tu. Nani mwizi? Nani mwizi kudadeki zako wewe? Nitakutembezea torati wewe kudadeki wewe, usijifanye wewe mjuaji sana na hivyo viatu vyako vilivyotoboka hivyo kudadeki wewe. Nitakutembezea torati. Mlinzi akana ficha viatu vyake, ndio hivyo ni kwamba viatu vyake kweli vimetoboka. Akasema kudadeki unakaona katoto kako ananijibu aka. Takatembezea dozi. Akasema mtembezee dozi nani? Sasa hebu tulia bwana. Nishakwambia hebu fumba mdomo wako bwana. Sasa baba mimi siwezi nikafumba mdomo wangu, mtu ananitukana mimi ananiambia mwizi. Akamwambia huyu mtoto wako mimi nitamtembezea dozi huyu, asinichukulie poa poa bwana. Mimi nimeenda jeshini mimi. Sasa umeenda jeshini wapi wewe kudadeki zako? I say noma sana. Basi bwana, hata hivyo baada ya muda ni kwamba mshikaji aliweza kutimba ndani moja kwa moja kuja kuonana nani? Kuja kuonana na bosi bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba bosi aliweza kuwakaribisha pale na akamwambia usiwe na wasiwasi bwana, yani kwamba nyewe nyumba yenu ya kuishi ipo kule nje. Vipi huyu hapo ni binti yako? Akasema ndio, huyo ni binti yangu bwana. Hebu msalimie bosi. Uweze amini kwamba Ebube kama ameziba zake mdomo pale, maana hakutaka kuongea, maana ndivyo ni kwa bidingi yake alikuwa amemzuia kabisa asiweze kuongea. Sasa vipi, mbona haongei au ni bubu? Akasema hapana bwana, huyu sio bubu, yuko vizuri tu hapo alipo. Sasa mbona ananiita mimi bubu? Akasema sasa wewe uongee unafikiri itakuwaje? Msalimie bosi. Sasa nimsalimie kivipi? Wewe umeniambia pale nje nisiongee wewe. Umeniambia kabisa pale nje nisiongee. Kwanza mimi hapa nipo nimechoka bwana. Mambo gani haya? Akasema kama mmechoka basi nendeni mkapumzika. Akasema bosi usijali. Huyu ni mwanangu. Akasema ndio nimechoka bwana. Mambo gani? Mlinzi uliofika pale anaanza kutusumbua sumbua kutusumbua sumbua. Mimi kwa kweli sijapenda hata kidogo bwana. Mlinzi wako yule anazingua yule. Mimi nitakuja nimtembezee torati yule. Nitakuja nimtembezee kichapo yule. Akasema yule achana naye bwana. Yule akili zake sometimes zinakupiga ziko vizuri bwana. Kwa hiyo naomba mpate kumsamea. Akasema wewe usijali bwana. Mimi lakini nimemmind sana yule mlinzi. Yule mlinzi yule nimemwekea kiporo. Nitakuja nimtembezee dozi. Akasema usiwe na wasiwasi bwana. Naomba muende mkafanyeje? Muende mkaoge na mwisho wa siku kuna chakula tayari kiko huko jikoni bwana, muweze kupata. Akasema hao ndio maswala kuongea bwana. Maswala ya msosi ndio vitu tunavyovipendelea mimi bwana. Basi moja kwa moja ngombe Ebube kama baba zake begi pale na moja kwa moja kama aenda kufanya kama aenda kuoga ili aweze kufanya aweze kupata zake msosi bwana. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba aliweza kufanya aliweza kutimba bwana Ebube bwana baada ya kuoga. Akasema yeye umeniambia nikishaoga nije nipate msosi. Akasema ina maana tayari umeshaoga? Akasema ndio nimeshaoga hapa nipo. Ni mwendo tu wa kupata msosi. Akasema basi hamna shida. Unaitwa nani wewe jina lako? Basi moja kwa moja ngombe Ebube akamwambia mimi hapa naitwa Ebube. Akasema unaitwa Ebube? Vipi? Una miaka mingapi? Ebube kwanza akamwangalia akasema wewe bosi wewe. Mambo gani kwanza kuniuliza sina miaka mingapi sina nini bwana? Wewe niambie maswala ya msosi hapa nilipo. Mimi njaa inaniuma bwana. Akasema basi hamna shida bwana. Mimi nilikuwa nakuuliza tu sio kwa ubaya. Hata hivyo nenda zako kwa jikoni kule chakula kiko tayari, utamkuta mke wangu kule ameshaandaa malotelote, masinasiko, masamaki, makuku. Utachagua wewe bwana. Unajua hapa nyumbani maswala ya msosi ni mambo ya kawaida sana. Hizo sio shida zangu. Kwa hiyo utakula mwenyewe hadi utaenjoy. Basi moja kwa moja ngombe Ebube hakutaka maneno mengi bwana, kama inuka zake kwenda kufanya kwenda kufuata msosi huko jikoni. Lakini huyu mshikaji kana muangalia Ebube kama anamfananisha vile. Uweze amini kwamba Ebube alitimba huko jikoni bwana. Ile mwanamama kumuona Ebube alishtuka.
Ebube naye alishtua kinoma noma kumuona nani? Kumuona mwanamama bwana. Sei, uweze amini mwisho wa siku ni kwa mwanamama anaumbuka siku ya leo hii bwana. Kama angalia watu kama wanakuja sasa, wewe umefuata nini hapa? Sasa wewe mama, wewe sasa unaenda kumuona mamako wewe. Akasema ndio mpate kutulia Ebube. Tulia kwanza uniambie vizuri bwana. Umekuja na babako si ndio? Ina maana ndio umekuja kufanya kazi hapa kwenye hii nyumba. Akasema ah, kudadeki zako. Nilijua tu lazima mwanamke unamchiti baba wewe. Nilijua tu eti umesema sijui unaenda kwa mamako. Ndio kwa mamako hapa. Hey, kudadadeki. Yani leo naenda kumwambia baba, naenda kumwambia baba. Akasema hebu tulia Ebube. Nitakupatia na pesa. Utanipatia pesa kivipi wewe unamchiti baba? Leo lazima nimthibitishie baba kuwa wewe ni mwanamke mbaya bwana. Sio uweze amini kwamba bidada kana mzuie, lakini Ebube alitoka ndugu kinoma noma kwenda kumwambia babake kuwa huyu mwanamke sio mwanamke mzuri hata kidogo bwana. Bidada alichanganyikiwa kwa upande wa pili hadi sio poa bwana. Mzee Kanijo ametulia zake huku bwana, anaenda kupata zake vitu fulani hivyo. Ebube kama ametimba hapa akasema ah, bosi, kuna mwanamke nimemuona kule jikoni, ni nani? Akasema yule ni mke wangu. Sasa mke wako kivipi bwana? Yule mwanamke nimemuona kule jikoni yule amevaa nguo nyekundu ni nani? Akasema yule ni mpenzi wangu, my baby yule, mpenzi wangu yule, baby wangu. Sasa baby wako kivipi bwana? Mbona mimi nashindwa kuelewa? Sasa ndio yule ni mpenzi wangu, mke wangu yule bwana. Mwambie tu akupatie msosi anakupatia. Kilichonishangaza ni yule mwanamke mwenye yuko kule jikoni. Yaani si amini amini kama ni mke wako yule. Akasema uamini kivipi? Akasema ndio ni mke wangu. Unamaanisha kweli kuwa yule ni mke wako yule kule jikoni? Akasema ndio yule ni mke wangu. Akasema hapana jamani, nilijua tu babangu aweza akapendwa na ile sura. Kumbe kuna namna tu mwanamke yule anafanya vitu vya ajabu. Mshikaji huku Kanija kaa haelewelewi. Huyu mwamba vipi? Mbona sielewelewi? Mwambie Ebube alitoka ndugu kinoma noma. Kanija kana shangaa. Kanija hakuweza kumuelewa nani? Hakuweza kumuelewa Ebube bwana. Na uweza amini kwamba Ebube alitimba wapi? Akasema hey, haya niambie. Tajiri pale anakuita baby, ina maana wewe ni mke wake, si ndio? Ina maana umeolewa mara mbili, umeolewa kwa baba yangu, umeolewa na kwa huyu tajiri. Sasa mimi nashindwa kuelewa hapo unampenda nani kati ya huyu tajiri na nani na babangu? Akasema lakini mimi nampenda babako sana, nampenda kinoma noma kutokana tu na ugumu wa maisha ndio ulionifanya nije wapi? Nije kwa huyu tajiri bwana. Huyu tajiri simpendi hata kidogo. Umpendi kivipi? Nitakutembezea kichapo kwanza usiniguse. Nitakutembezea torati wewe. Akasema Ebube hapana bwana, nakuomba usiende kumwambia tajiri ule kitu chochote bwana. Sasa ni kwamba mimi hapa nipo kwa ajili ya pesa tu, binti yangu. Nani binti yako? Uweza amini kwamba Ebube kama ametoka zake pale nduki asema na mama alikasirika kinoma noma. Lazima nifanye kila kitu ili nisiweze kujulikana bwana. Huku upande wa pili uweze amini kwamba mshikaji akawa anaongea zake na simu, asijue kwa mke wake yupo wapi, yuko zake huku kwa huyu tajiri bwana. Sasa yeye akawa yuko busy anaongea na simu, huku mwanamama anaendelea kuweka ahadi yake kuwa hawa watu lazima aweze kuwatoa kwenye nyumba kabla hajaweza kufanya hajaweza kumharibia sana. Basi moja kwa moja tunamuona Ebube akawa ameweza kutulia zake huku bwana. Sasa mshikaji anamwangalia Ebube, anamwangalia Ebube anamfananisha yani. Sasa ni kwa mshikaji akawa elewelewi na hatujui ni kwa nini mshikaji anamfananisha hivyo Ebube. Wakati moja kwa moja tunamuona bidada hapa kama ameandaa zake chakula na mwisho wa siku kama amekuja kumletea nani, kama amekuja kumletea Ebube bwana hapa. Akasema vipi, mletee na juisi bwana. Sasa Ebube akasema niletee na juisi. Basi moja kwa moja kwa bidada kama ametoka zake kwenda kuchukua juisi. Wakati moja kwa moja kwa mshikaji kama ameweza kutimba hapa, akawa amemkuta Ebube anapiga zake msuza, akasema mtoto wangu kwa kula wewe. Akasema binti yako anakula kweli huyu. Akasema ndio binti yangu anapenda sana kula bwana. Sasa uweze amini kwamba Ebube alikuwa anapiga zake nyama pale, ni kutafuna nyama hadi sio poa bwana. Bidada ile anakuja, uweze amini kwamba mshikaji alishtuka kinoma noma kumuona bidada. Hey, fumanizi yani mshikaji alishindwa kuelewa. Kwa kweli mshikaji alishindwa kuelewa, maana ndivyo ni kwamba alikuwa anajua mke wake yuko wapi, yuko kumuguza mamake, lakini leo hii anashangaa namuona bidada kwenye hili jumba la kitajiri bwana. Sasa bidi ya kazi aweze kuja hapa. Bwana akamwambia niwekee juisi hiyo hapa vipi? Kuna tatizo? Mbona naona kama unatetemeka tetemeka? Mletee na mimi hapa msosi bwana msosi si upo, amechoka zake inabidi aweze kupata msosi. Hebu akamwambia huyu hapa ni babangu babangu hapa mletee chakula naye, mletee chakula cha kutosha. Sasa ni kwamba Ebube alikuwa anaongea vile kwa ajili ya kumsanifu nani, kumsanifu Dingi, maana anajua kabisa Dingi amemwambia mara kadhaa Dingi huyu mwanamke sio mzuri kwake, lakini ndio hivyo ni kwamba Dingi hakuwa anamuelewa. Leo hii ni kwamba Dingi aliweza kumuelewa nani? Aliweza kumuelewa Ebube. Uweze amini kwamba bidada huku upande wa pili bwana ni kwamba kama amekasirika kinoma noma bwana. Sasa mzee alichokifanya basi moja kwa moja akamwambia boss, mimi naondoka zangu bwana, na hii kazi siitaki. Ebube akashangaa, baba vipi? Kazi haitaki kivipi bwana? Kandio akamuuliza vipi, kuna shida gani? Hujapenda mazingira hapa? Hebu akasema ah, baba hebu acha upuzi puzi bwana, bangu unaona kama amechanganyikiwa huyu. Akasema Ebube, hebu tuondoke zetu bwana, mimi kazi siitaki bwana, ni kwamba mimi nitaenda kutafuta kazi nyingine, hii kazi naomba mpate kumpatia mtu mwingine. Sasa uweze amini kwamba mshikaji aliona hii ni fezea bwana. Sasa ni kwamba mshikaji hapa Kanija kana shangaa akasema ulikuja kwangu uliniomba kuna shida na kazi, lakini mshikaji akamchukua Ebube akamwambia Ebube tuende zetu, tuondoke Ebube bwana. Sasa ni kwamba Ebube akana kataa akasema baba mimi sitaki, twende kule kudadeki zako, twende kijijini. Sasa uweze amini kwamba mshikaji kama amemchukua Ebube na moja kwa moja akamfanya kama ameweza kuondoka zake bwana. Bidada kana leta zake hapa chakula, akana shangaa mshikaji ameweza kuondoka. Huku Kanija kana shangaa, ila watu bwana ni wa ajabu sana. Yaani mtu amekuja hapa anataka kazi, lakini leo hii nimempatia kazi eti kabla hata hajaanza kufanya kazi anaondoka. Si upuzi huu? Lakini bidada sasa ndio alivyo maskini bwana, wewe achana naye bwana, kama ameamua kuondoka mwache aweze kuondoka zake bwana. Sasa huku upande wa pili Ebube amekasirika kinoma noma, mambo gani haya? Basi moja kwa moja mshikaji Kanijo ilibidi afanye jaji aongee na mshikaji bwana, kama kuna kitu hakiko sawa basi waweze.
Kufanya aweze kukiweka sawa. Ebube kwa sababu mimi siondoki. Mimi siondoki baba kudadeki bwana. Wewe mwenyewe ndio utaondoka utaenda huko kijijini, lakini mimi siwezi nikaondoka hapa, ndo nimefika. I say moja kwa moja ni kwamba Ebube aligoma kabisa kuweza kurudi kijijini bwana. Say na Kanijo alimwambia mzee, kama binti yako amegoma kurudi kijijini basi wewe mwache aendelee kuishi hapa hapa bwana. Uweze amini kwamba Kanijo alimruhusu Ebube aendelee kuishi hapa hapa bwana, lakini mzee hakuwa tayari kuweza kuishi hapa moja kwa moja, kama mfanyeje ameweza kuondoka zake bwana. Kanijo akawa elewelewi nini kinachoendelea bwana, sijue tu kuwa huyo mwanamke mwenye naye ni mke wa nani, ni mke wa mshikaji bwana. Basi moja kwa moja kama amechukua begi la Ebube akaweza kuingia zake ndani bwana. Na baada ya muda uweze amini kwamba mshikaji aliweza kukaa nani, aliweza kukaa na mwanamama hapa, kana muelekeza kuwa kuanzia leo ni kwamba Ebube ataendelea kukaa wapi, ataendelea kukaa hapa ndani bwana sasa. Lakini bidada akamwambia hapana bwana mume wangu, kwa nini Ebube aendelee kukaa hapa ndani? Babake kama ameweza kuondoka basi moja kwa moja inabidi naye aweze kuondoka bwana, si akatuletea matatizo humu ndani. Lakini mshikaji akasema hapana bwana, mimi sijisikii kabisa kuweza kufanyaje, kuweza kumtimua Ebube humu ndani bwana, mwache aendelee kuishi na mwisho wa siku tutaishi wote watatu hapa bwana, hamna tatizo lolote, kwani shida iko wapi bwana Ebube akiishi hapa? Asema ndio najua hakuna shida, lakini huyu mtoto kuna kuumwa ujue, akitufia hapa ndani atatuletea shida bwana, inabidi aweze kuondoka. Na uweze amini kwa bidada baada ya muda aliweza kumfuata Ebube na akamwambia Ebube aweze kuondoka zake kwenye hii nyumba bwana. Yani kwenye nyumba hii mimi nahisi kabisa ni nyumbani hapa. Asema hapa sio kwenu bwana, inabidi uweze kuondoka zako. Lakini Ebube akasema hapana, kwenye hii nyumba mimi siondoki bwana, hapa ndio nimefika na Mr. Kanijo ameniambia niendelee kuishi hapa. Sasa uweze amini kwa bidada alikasirika kinoma noma, kana ondoka zake. Aisee ni kwamba Ebube aligoma kabisa kuweza kuondoka kwenye hii nyumba. Na uweze amini baada ya muda tunamuona Mr. Kanijo akana angalia zake picha hapa na alikuwa analia kinoma noma bwana. Na picha yenye ameshika mshikaji, uweze amini kwamba ilikuwa ni picha nani? Ni picha inayomuonesha mama amefanana na Ebube kinoma noma bwana. Na mshikaji akawa analia kinoma noma, anambia mama nimekumisi kinoma noma. Hatujui ni kwa nini huyu mwanamama amefanana na Ebube hadi sio poa bwana. Sasa mshikaji akawa analia kinoma noma. Wakati moja kwa moja akamekuja nani? Amekuja ubidada akamwambia mfukuze yule mtoto. Yule mtoto ana kiburi kinoma noma. Kwa hiyo sitaki nimuone hapa ndani bwana. Mfukuze. Kama nataka mimi niendelee kuishi hapa ndani, basi moja kwa moja mfukuze yule mtoto bwana. Lakini Kanijo alisikitika kinoma noma, akasema unajua kwa nini yule mtoto nashindwa kumfukuza? Kuna sababu inayonifanya mimi nisimfukuze yule mtoto, ni kwamba yule mtoto anafanana na mama yangu. Kila nikimwangalia yule mtoto na kila nikiangalia picha ya mama yangu najikuta namfananisha yule mtoto na mama yangu. Ndio hicho kitu kinachonifanya mimi nisimfukuze yule binti bwana. Kwa hiyo yule binti mwache tu aendelee kuishi hapa ndani. Ni mtu anayenikumbusha sura ya mama yangu bwana. Sina mwisho wa siku uweze amini kwamba Kanijo kama amempatia bidada ya picha, akamwambia hebu angalia hiyo picha. Aisee uweze amini kwamba bidada ile kuangalia picha hakuamini bwana. Akana shangaa, usi Ebube huyu, mbona huyu mama anafanana na Ebube hivi? Ina maana wewe na Ebube wenda kutakuwa kuna undugu unaendelea katikati hapa bwana. Sasa haiwezekani. Ni kwa mwanamama hapa hakuamini naye kuiona ile picha bwana. Sasa unaambia ile picha mfanana na Ebube copyright yani. Hadi mwanamama mwenyewe akana baki anashangaa. Huku upande wa pili tunamuona Ebube ametulia zake sasa ana enjoy maisha hadi sio poa bwana, ni kunyonya tu maisha yani, ni kula bata. Babake ndio hivyo amerudi zake kijijini, lakini yeye amegoma kabisa kurudi wapi? Kurudi zake kijijini bwana. Na uweze amini kwamba leo hii kuna dingia kama ameweza kutimba hapa bwana. Sasa na huu dingi ni babake na Kanijo. Na uweze amini kwamba udingi bwana alimtelekezaga nani? Alimtelekezaga Kanijo pamoja na mamake, lakini leo hii ameona Kanijo amefanikiwa, basi moja kwa moja ni kwamba kama amekuja zake kuja kumtembelea, yani anajisogeza sogeza. Lakini ndio ni kwamba dogo yeye hakuwa tayari kuweza kumpokea udingi, maana aliona dingi ni mnafiki kinoma noma. Haiwezekani yeye kipindi hicho alimkataa eti kisa ni andunje, eti afu leo hii ameona mshikaji ana hela anakuja anadai kuwa yeye ni baba yake. Ni kitu hakiwezekani hata kidogo bwana. Ni kwamba dogo aligoma kabisa na alimwambia mzee, sitaki nikuone tena hapa nyumbani. Ni ukija tena kurudi hapa nyumbani kwamba nitakuitia polisi. Na uweze amini kwamba mshikaji alichoamua kufanya basi moja kwa moja alimuita Ebube na kana anamuuliza Ebube mamake yuko wapi, lakini ndio ni kwamba Ebube akanadai kuwa mamake yeye amfahamu na babake ndio yule pale mwenye anaishi naye bwana, ila yeye mamake amfahamu bwana na amjui mamake yukogo wapi bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji alishangaa kinoma noma bwana. Sasa akawa na wasiwasi hapa na Ebube, na alichoamua kukifanya mshikaji ilibidi afanye jaende zake hospitalini aweze kupima DNA ya kwake pamoja nani, pamoja na Ebube bwana. Sasa uweze amini alikuja kushangaa kinoma noma baada ya kugundua kuwa Ebube ni mdogo wake bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji pamoja na Ebube ni ndugu bwana. Sasa ni kwamba mwamba alichanganyikiwa hadi sio poa bwana. Ebube naye akana shangaa yani, ina maana yeye pamoja na mshikaji huyu ni ndugu bwana. Ni kwamba DNA zina mechi kabisa, ni kwamba ni ndugu. Ebube kana shangaa, ni kudadeki nimeishi maisha kimaskini kule, nimeteseka kule mtaani, afu leo hii kumbe si kwetu ni matajiri kiasi hichi. Mambo gani haya kipuzi haya yani? Sasa ni kwamba Ebube akana shangaa kinoma noma, maana ndio hivyo, ni kwamba maisha yake yote ameishi maisha kimaskini, maisha ya kuteseka kule mtaani, lakini leo hii anakuja kugundua kuwa ndugu yake ni tajiri kinoma noma bwana. Na hii ni sehemu ya kwanza ya picha yetu, na sehemu ya pili kitoka basi moja kwa moja ni kwamba ndakuja niilete ili tuweze kujua nini kilichoendelea. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.